Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na maoni ya watu kwa Zuchu hapa. Baada ya Zuchu bwana kuonekana design kama kakerwa sana na aga, kumbe anakerwa sana na wale watu ambao wanamwambia Zuchu ni mbaya, Zuchu ana sura, Zuchu anazidiwa sijui na Zazi Boss Lady na Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto na Wema Sepetu, yani yeye ndo wa mwisho kwa Diamond Platnumz. Kumbe aga anayaona na anajisikiaga vibaya sana. Sasa kuna shabiki hapa mmoja anajiita Shani. Yeye bwana ametokea kwenye akaunti ya Zuchu baada ya Zuchu jana bwana kuwa amemtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Lava Lava, na kusema Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Sasa kuna huyu shabiki Shani, yeye amejitokeza hapa na kusema neno Mwenyezi Mungu tu limekushinda kuandika. Manake Zuchu inavyoonekana labda alikosea kuandika kwa sababu sasa hivi design kama ameedit. Kwa maana yake ameandika vizuri. Kwa pale mwanzo alikuwa amekosea kuandika happy birthday to Lava Lava, Mwenyezi Mungu ni mwema, aendelee kukukuza my brother. Sasa alikosea. Sasa huyu Shani akaja akasema Mwenyezi Mungu, neno Mungu limekushinda kuandika, akaweka emoji ya kulia. Anasema kwamba ila wewe ulikuwaga ni mbaya hadi na kuzidi. Unaona? Sasa Zuchu akaja akamwambia na ubaya wangu, na ubaya huo unaoniona nao, lakini ninaishi kwenye hekalu, nina gari mbili, ya tatu nimeagiza aja. Mimi ni superstar, ndo maana huko hapo na comment, bwanangu ni tajiri tena kakolea sasa. Tena kwamba tena kakoleaje sasa? Anasema nasubiri vya kwako ndugu uliyenizidi uzuri. Unaona, ni kitu ambacho Zuchu kaweza kumjibu na kimeleta comments za watu nyingi sana. Huyu hasa kwamba Shani una followers 600 unabishana na Zuchu. Hebu acha upumbavu, tafuta hela. Ongea sasa kwamba Zuchu yeye anasema hilo ni jibu zuri sana na ashindwe na roho yake mbaya. Mungu akuzidishie tena sana sana sana. Happy born day to Mr. Lava Bite. Lava Lava many more. Umeingia sasa kwamba Zuchu, kuwa na hivyo vitu sio kwamba eti utaishi milele, utakufa na utaviacha. Hata bwana wako akiwa tajiri vipi, atakufa naye ataviacha. Pia cha msingi hapo ni kwamba Mungu hajawahi kuumba kibaya. Maana yake huyu kawachana wote wawili, kamchana Zuchu, kamchana na Shani, kwamba Shani, Mungu hajawahi kuumba kibaya, lakini pia Zuchu usijitape sana kwamba una vitu sijui na vitu vingi vingi, no, utakufa utaviacha. Haya bwana. Umegasa kwamba Zuchu hilo jibu dadangu, lazima aumwe homa huyo Shani. Kwa shaka kwamba mshamba tu huyo design kama katoka bushi fulani hivi. Miaka hii ni ya kujivunia uzuri au umbo. Maisha sasa anahitaji pesa, aache ushamba. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana, si unipatie kazi kwako jamani. Mimi maana mimi ninavyokupenda Mungu ndo anajua. Nasubiri jibu lako, mimi natokea Burundi. Kwa sababu kwamba Shani kaa wewe naye bwana ni mzuri sasa. Anasema he, bora hata Baba Levo. Shani jamani, kwanza yeye hana posti, so unaona wanamwangalizia kupitia DP yake. Kwa sababu kwamba ndo maana mimi ni shabiki yako. Hivyo visokoro kwinyo hao, hayo ndo majibu yao yanayowafaa. Chuki hadi kwenye sura za watu lu. Ya mwingine anasema kwamba sura yenyewe anayolingia sasa Utazania anapuliza moto. Kwa sababu kwamba Zuchu nashukuru sana kwa kumjibu vizuri huyo kafiri, maana wanavamia watu kama wao ndo waumbaji. Ila nimependa sana jibu lako hilo la bwanangu kakolea, maana hapo ndo nicheke kwanza. Nadhani wale wanaokutana wakiona hii reply majibu, nadhani wale wanaokutukana wakiona hii reply majibu wamepata. Mungu ndo ameumba, hakuna mbaya mbele ya maisha aliyotuandikia Mwenyezi Mungu. Ona sasa Diamond kwako kafika na hamsikii mtu. Yeah. Oyasa kwamba Zuchu wangu mimi huyo umenikosha sana. Uzuri wako kwamba uzuri huku. Yeah. Ya mwingine akaja akasema kwamba bwanangu tajiri du. Anasema huu mwandiko wa Zuhura mbona pambe sana.
Kwa sababu kwamba Shani, a beauty is simply reality seen by eyes of love. Anasema Zuchu ana nyota ya kupendwa na mtu yeyote yule. Yeye na hakika kwa maana hiyo kwamba yeyote yule, na hakika kwa maana hiyo Zuchu ni bora kuliko unavyofikiri dada yangu. Kwa hiyo unaweza kuwa mrembo sana lakini ukakosa ile perception ya kuingia kwenye macho ya mtu au mvuto. Jifunze kitu sister, kwamba beauty is a simply reality seen by eyes of love. Okay. Na mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje? Zuchu, asante sana mwanangu, watu wanalilia bahati, yeye anataka uzuri, mwambie aendelee kusubiri sana. Kwa sababu kwamba yupo superstar natural kwa kweli, kwamba yupo superstar natural kwa kweli na hana manyamanyama uzembe. Kwamba Zuchu ni superstar natural, hana nyamanyama nyamanyama uzembe. Kwa sababu kwamba Shani, mbona hajakosea kuandika, labda uelewa wako tu mdogo. Mwenyezi Mungu kafupisha, Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kafupisha M alafu stroke Mungu au M mkwaju Mungu. Anasema kwamba kosa lake ni nini hapo? Au itakuwa ni chuki yako tu ya maendeleo? Anasema kwamba Mzanzibari mwenzangu, piga kazi, achana na watu. Sasa kwamba achana na hao mbwa, kodi ya nyumba zinawashinda, wataweza kweli? Kwa sababu kwamba Shani aliyekuumba wewe ndio kamuumba yeye, na uzuri wako Mungu anaweza kukutafutia ajali ukapasuka hiyo sura unaoita ni nzuri isijulikane sura ilipo. Chunga sana mdomo wako wewe, sio muumba aliye juu, maana hujui kesho yako. Mwingine kwamba Shani, kwani kaandikaje jamani? Mbona kama kaandika tu Mwenyezi Mungu vizuri. Mwingine kwamba umejibu kwa makasiriko sana Zuchu. Pia usiangalie hilo hekalu, utakufa na utaliacha. Kwa sababu kwamba hata wewe umaskini wako utakufa tu. So mtu yoyote awe tajiri awe maskini, kufa atakufa. Msimzingue Zuchu bwana. Huyo mwingine sasa kwamba Zuchu mwambie du, haya maneno kaka Nasibu kachangia hapo jamani. Mponaye geto na mimi na uhakika huo. Kwa sababu kwamba Zuchu achana nao hao dadangu, umewazidi kila kitu. Hayo ni maneno tu ya mfamaji. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.